Mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda amesema kuwa mauaji ya watu mbalimbali ambayo mengi yanasababishwa na imani za kishirikina yameendelea kukithiri katika mkoa huo, kwani kila siku lazima kuwepo na tukio la mtu kuuawa. Dkt. Nawanda amesema hayo leo kwenye hafla ya kutoa zawadi kwa askari polisi waliofanya vizuri na kutekeleza majukumu yao kwa ufasaha ndani ya mwaka 2022.
Mauaji yamekuwa ni ya kila siku. Leo ameuawa mtu Itilima, kesho ameuawa mtu Bariadi, kesho kutwa amebakwa mtu, kesho kutwa, na zote ukizungumza ni ya imani za kishirikina. Nyingi ni imani za kishirikina. Kwa hiyo RPC kuna siku akikutumia message, anakupigia simu asubuhi, anakuambia taarifa, anasema leo kwanza hatuna mauaji, unasema hey, Mungu nibariki. Lakini kila siku anasema pole Mheshimiwa RC, tuna mawili leo. Mimi nasema nini? Na mauaji mawili yametokeaje? Bibi amepigwa, mzee ameuawa, mtoto amebakwa mpaka amekufa. Sisi Wasukuma hatuna hizo tabia. Hizi tabia zimetoka wapi? Ni shetani huyu. Sisi tunapenda amani, tunapenda kushirikiana, tunapenda kufanya kazi kwa bidii, lakini hatupendi kuuana. Haiwezekani watu wanapigana mapanga kwa sababu tu za imani za kishirikina. Nichukue nafasi hii kuwaomba ndugu zangu waganga wa tiba za asili, mtusaidie kufanya kampeni hii, kwani kwa kufanya hivyo tunahatarisha amani na utulivu uliopo katika mkoa wetu.
Katika hatua nyingine, Dkt. Nawanda akagusia ongezeko la uhalifu na wizi mdogo mdogo katika mji wa Bariadi na kutoa maagizo kwa kamanda wa polisi mkoani humo.
RPC uongeze nguvu katika kuwabaini na kuwachukulia hatua wote ambao wanajihusisha na mambo ya uhalifu katika mkoa wetu wa Simiyu. Bariadi hapa kuna watu wachache ambao wanataka kutuchokoza na kukuchokoza wewe RPC, vibaka, wezi wachache. Kwa hiyo nikuagize rasmi leo tufanye doria nzuri, lakini tuwabaini wale wote wezi, tuwachukulie hatua. Kwa Bariadi hii ni ndogo sana, wakisha tuzidi hapa, maana yake je, tungekuwa Mwanza, maana yake tungezidiwa zaidi. So mimi naamini askari 20 tu wanatosha kutikisha mji wote huo wa Bariadi na kufanya uwe salama. Sasa isitokee wachache wananchi ambao wanapita wanavunja majumba, wanakaba wananchi, alafu na sisi hatuwachukulia hatua. Kwa hiyo uongeze nguvu katika kuhakikisha basi mkoa wetu unakuwa salama, na hiyo ndio jukumu letu namba moja, kufanya mkoa wetu kuwa salama.
Kamanda wa polisi mkoani humo Blasius Chatanda akasisitiza suala la askari kutenda haki kwa wananchi.
Tukitenda haki tuna nafasi ya kwenda mbinguni. Na nawaambia, hata ungekesha kanisani, hata ungekesha msikitini, kama jukumu lako la msingi la kutenda haki hulifanyi, ni bure. Kwa sababu ukianza kutenda haki, ukawatendea haki hawa tulionao huku, ni wazi kabisa Mungu yuko pamoja na wewe. Lakini nawakumbushaga kitu kingine kwamba usichotaka kutendewa wewe usimtendee mwenzako. Kwa sababu sisi tuko huku, tuna wazazi, tuna ndugu huko tulikotoka. Kwa maneno mengine, haya tunayowafanyia sisi huku ya kukera, ya kukarahisha na ya kunyima haki, tukumbuke ndugu zetu nao watafanyiwa the same huko tuliko. Kwa hiyo kama sisi hatutaki ndugu zetu wafanyiwe yale, basi nasi tuwe mstari wa mbele kufanya yaliyo mema huko.
Askari waliopata zawadi wakaahidi kuendelea kufanya kazi kwa bidii.
Kimsingi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii zawadi ambayo nimepewa, lakini nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Nashukuru jeshi la polisi linaloongozwa na afande wetu CPF Afande Camillus Wambura katika miongozo anayotuongoza ya nidhamu, haki, weledi na uadilifu kuwa msingi wa mafanikio yetu. Hii zawadi niliyopewa leo imenisukuma zaidi na imenifurahisha kwa kuwa kazi kumbe tunazozifanya zinaonekana. Na mimi niwashukuru kwa dhati wananchi wenzangu wa kata ya Gamboshi na niwashukuru watu wote ambao wanahusika. Hii itaenda kuwapa hamasa askari wenzangu wengine ili wazidi kufanya kazi kwa kutenda haki, wazidi kufanya kazi zenye tija kama matarajio ya serikali yanavyotaka.
Kwa majina naitwa WP 4579 Detective Sergeant Upendo, niko ofisi ya OCD wilaya ya Bariadi, kitengo cha upelelezi wa makosa ya jinai. Kwa kweli nimefurahi sana kwa zawadi niliyopewa, itazidi kunipa hari ya kuendelea kupeleleza kwa weledi kesi zote za jinai.
Na huyu kutoka ofisi ya OCD Bariadi na amefanya vizuri sana katika masuala mazima ya polisi jamii. Anayefuata ni askari namba 11051 Sergeant Ernest Peter Msafiri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.